Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Free Africa. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na serikali ya wahakikishia wakulima nchini uwepo wa mbolea ya kutosha. Mwili wa mwanasheria mkuu wa kwanza wa serikali Tanzania Judge Mark Bomani kuzikwa Jumatatu. Ujerumani yaidhinisha ombi la Urusi la msaada wa kisheria katika uchunguzi wa kupewa sumu kiongozi wa upinzani. Katika habari za biashara na uchumi, halmashauri ya wilaya ya Mbeya atoa mkopo wa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa vikundi 18 vya wajasiriamali. Taarifa hii ya habari inasoma kwako nami Wambura Mtani. Dar es Salaam. Mkurugenzi mtendaji mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA, Dr. Steven Ngailo amewahakikishia wakulima nchini uwepo wa mbolea ya kutosha katika kipindi hiki cha uhaba wa mvua za vuli kwa baadhi ya maeneo ili waweze kulima mazao ya muda mfupi kutokana na changamoto ya hali ya hewa. Akizungumzia hali ya upatikanaji wa mbolea nchini, mkurugenzi mtendaji wa TFRA Dr. Ngailo amesema mpaka sasa asilimia 50 ya mbolea ya kupandia na kukuzia imeshaingia nchini, hivyo wakulima wachangamkie fursa hiyo ili wafanye kilimo chenye tija.
Zote karibu tani 88,000 ni mbolea ya kukuzia urea, kwa maana urea, na tani 56,000 ni mbolea ya kupandia kwa maana DAP. Kwa maana hizi mbolea zishaingizwa nchini, na pia kuna mbolea zingine za kukuzia SCA, kuna KEN pia, zote zipo za kutosha.
Wakati huo huo, Dr. Ngailo amevitaka vyama vya ushirika kujiunga katika mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja ili iweze kunufaika na mfumo huo, ikiwemo bei nafuu sambamba na mbolea kufika kwa wakati. Hivi karibuni mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA ilitoa utabiri wa msimu wa mvua za vuli unaotarajia kuanza Oktoba hadi Novemba mwaka huu, ambapo ulionyesha kuwepo kwa upungufu wa mvua, hivyo kutoa wito kwa wakulima kuzingatia maelekezo ya wataalam. Kwa msimu wa kilimo 2020-2021, mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA inatarajia kuingiza zaidi ya tani 600,000 ya mbolea ili mkulima afanye kilimo chenye tija. Dar es Salaam. Mwili wa mwanasheria mkuu wa kwanza wa serikali ya Tanzania Judge Mark Bomani aliyefariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili utazikwa Jumatatu Septemba 14 katika maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam kutokana na marehemu enzi ya uhai wake kuomba akifariki azikwe shambani kwake. Akizungumza kwa niaba ya familia, shemeji wa marehemu Juma Mwapachu amesema licha ya uwepo wa machaguo kadhaa ya eneo la kufanyia maziko, lakini wamelazimika kutii wosia wa marehemu. Leonard Lupila aliyekuwa msaidizi wa marehemu Judge Mark Bomani anasema mbali na mchango wake kwa taifa la Tanzania, Judge Mark Bomani ameacha alama kubwa Umoja wa Mataifa, hasa utatuzi wa mgogoro nchini Burundi na upatikanaji wa katiba nchini Namibia. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia akiwa miongoni mwa wanasiasa waliofika nyumbani kwa marehemu na kutoa salamu za rambirambi, ametoa wito kwa Watanzania kuuenzi kwa vitendo mchango wa marehemu Mark Bomani. Zanzibar. Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar Abdalla Juma Sadala amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani kukisema vibaya Chama cha Mapinduzi CCM na viongozi wake, wakidai wamejipanga kuudhoofisha upinzani kwa kutumia mwamvuli wa tume ya uchaguzi, wakidai kuandaa pingamizi zisizokuwa na msingi. Akizungumza na wanahabari visiwani Zanzibar, Abdalla Juma Mabodi amesema kuwa suala la pingamizi lipo kisheria na haipaswi kuhusishwa na Chama cha Mapinduzi, bali kila chama kimeruhusiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za tume ya uchaguzi NEC kwa Tanzania na ZEC kwa Zanzibar. Aidha, amesema ni jambo la busara wapinzani wakajenga hoja na maneno ya kuwaambia wananchi katika kampeni zao badala ya kusikia na kusuka mambo yasiyo na uhakika. Katika hatua nyingine, naibu katibu mkuu Zanzibar CCM ameelezea mpango mkakati wa CCM kuwa ni kuhakikisha wanafanya kampeni za kistaarabu na sayansi mara tu baada ya kuzinduliwa, ambapo CCM Zanzibar wanatarajia kuzindua kampeni zao kesho. Mbeya. Jumla ya wakulima 75,000 wanatarajiwa kunufaika na mradi wa kilimo bora cha mboga mboga na matunda katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Akizungumza na waandishi wa habari mapema leo, Mkurugenzi mradi wa Kibowavi unaojihusisha na kilimo bora cha mbogamboga na matunda, Daniel Kalimbia, amesema mradi huo una lengo kubwa la kumkomboa mkulima wa mbogamboga na matunda. Amesema wengi ambao wanajihusisha na kilimo hicho ni wanawake na vijana ili kuwawezesha kulima kilimo cha kisasa. Kalimbia amesema Kibowavi wamejikita kuhakikisha wanamfikia mkulima wa mboga mboga na matunda, ambapo wanawezesha watoa huduma binafsi 100 kwa kuwapa mafunzo yanayotolewa na chuo cha kilimo cha Uyole. Mbali na kuwawezesha wakulima, mradi huo una lengo la kuanzisha kiwanda jijini Mbeya cha kusindika mazao kitakachowawezesha wakulima hao kuongeza thamani ya mazao yao. Kwa upande wake, mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo Dodoma, Merisius Nzalawai, amewataka wahudumu hao binafsi kwenda kutoa elimu kwa wakulima kwa kuwa mazao ya bustani ndio mazao bora zaidi duniani. Mradi wa Kibowavi kwa kushirikiana shirika la Habitas na unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya kwa euro milioni 5. Berlin. Wizara ya Sheria ya Ujerumani imeidhinisha ombi la Urusi la msaada wa kisheria katika uchunguzi wa kupewa sumu kiongozi wa upinzani Alex Navalny, na imewapa jukumu waendesha mashtaka wa serikali kushirikiana na maafisa wa Urusi. Waendesha mashtaka wa Ujerumani wamesema katika ujumbe wa Twitter kuwa ofisi yao imepewa idhini ya kutoa msaada wa kisheria kwa Urusi na maelezo kuhusu hali ya kiafya na Navalny kama mwenyewe ataridhia. Ofisi hiyo imesema haitatoa habari zaidi kuhusu ombi hilo kwa wakati huu. Urusi imesema kuwa itaomba kuwatuma wachunguzi nchini Ujerumani kutafuta ukweli kamili kuhusu kisa hicho cha Navalny ambaye Ujerumani inasema alipewa sumu ya Novichok inayoathiri mishipa ya fahamu. Urusi inaongezewa mbinyo na nchi za Magharibi zikiitaka itoe ufafanuzi kuhusu tukio hilo ambalo inasema haihusiki. New York. Rais wa Marekani Donald Trump na mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden leo watazuru eneo moja la jimbo muhimu la uchaguzi, Pennsylvania, ilikoanguka moja ya ndege zilizokuwa zimetekwa nyara wakati wa mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11, 2001 nchini Marekani. Trump na Biden watatumia fursa ya hafla hiyo ya kumbukumbu kujionyesha kuwa viongozi wanaotaka kuliponya taifa ambalo watu wake wamegawanyika. Biden kwanza atakuwa mjini New York leo kuhudhuria hafla ya kumbukumbu ya miaka 19 tangu mashambulizi haya ya Al-Qaeda ambapo yaliwaua watu 3,000 katika jengo la World Trade Center. Kisha ataelekea Shanksville, Pennsylvania, ambako ndege ya abiria ilianguka baada ya abiria kujaribu kuchukua usukani kwa kuwakabili watekaji nyara wa Al-Qaeda. Trump hatokuwa New York, lakini atawakilishwa na makamu wake Mike Pence. Na hatimaye ni habari za biashara na uchumi. Mbeya. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imetoa mkopo wa zaidi ya shilingi milioni 200 kwenye vikundi 18 vya ujasiriamali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika kipindi cha robo mwaka wa fedha 2020-2021. Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya umesema kutolewa kwa mikopo hiyo isiyokuwa na riba ni moja ya utekelezaji wa sera ya awamu ya 5 ya kuwawezesha kiuchumi makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Akikabidhi hundi ya mfano wa shilingi milioni 2,030,000 kwa vikundi hivyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amewataka wanufaika kutumia vizuri mkopo huo. Vikundi vya vijana waendesha bodaboda, wanawake na watu wenye ulemavu ndio wanufaika wakuu wa mkopo huo. Kwa kipindi cha miaka 5, uongozi wa halmashauri hiyo umesema kuwa tayari umekwisha toa kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa vikundi 269 huku wanufaika wakiwa ni watu 3819. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Radio Free Africa.
Absolutely. Absolutely.
RFA, RFA.
Msikilizaji wa Radio Free Africa, asante kwa kusikiliza matangazo yetu. Kwa taarifa nyingine ya habari, usikose kujiunga nasi saa 4 kamili asubuhi. Kwa taarifa zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.radiofreeafricatz.com.